Habari. Inawezekana pia nawe umekuwa ni mtu wa kwanza kujiuliza kwa nini HIV ukimwi sio ugonjwa wa kupona. Kwa nini umekuwa ni ugonjwa wa miaka na miaka, nenda rudi na bado hupo, na watu wanasayansi wasomi wapo, kwa nini wanashindwa kugundua dawa ukimwi ukapona kabisa? Labda umekuwa ukijiuliza swali hili miaka mingi sana, na mpaka sasa hapo ulipo unajiuliza kwa nini ukimwi sio ugonjwa wa kupona. Nitakusaidia kukupa angalau sababu mbili ya msingi ukafahamu kwa nini inakuwa ni changamoto. Tunachoamini itafika wakati wasaha dawa itapatikana na hichi kirusi kinawezekana kikafifishwa na dawa hiyo. Je, umekuwa ukijiuliza kwa nini ukimwi sio ugonjwa wa kupona? Sababu ya kwanza, sifa ya kirusi kwa maana ya HIV. Sifa ya kirusi ni mbili ya msingi. Kwanza, kirusi kina tabia ya kufanya duplication, kujibadilisha badilisha, kujigeuza geuza katika umbile lingine. Tukisema katika umbile lingine, kirusi aina ya HIV kana uwezo mkubwa wa kubadilisha umbile lake. Sasa ili dawa iweze kutengenezwa na kumfifisha kirusi, ni lazima itengeneze dawa kwa kuangalia aina ya shepu aliyokuwa nayo. Kwa bahati mbaya, wanasayansi kadri walivyokuwa wanatafuta dawa, walikuja wakabaini na kugundua kwamba kirusi kile kikikutana na dawa kinajibadilisha na kwenda katika umbile lingine. Na ndio maana dawa ya HIV katika hicho kidonge kimoja ndani yake kuna muunganiko wa dawa tatu. Dawa ya kwanza inamzuia kirusi huyo asiweze kwenda kubadilika katika umbile lingine. Ikitokea kirusi kimebadilika na kwenda katika umbile lingine, dawa ya pili inaingia kwa ajili ya kwenda kumzuia asiweze kubadilika katika umbile la tatu. Dawa ya tatu ina kazi pia ya kumfifisha kirusi huyo asiweze kubadilika na kuingia katika umbile lingine. Kwa maana dawa inafanya kazi ya kuweza kufifiisha nguvu ya kirusi kisiweze kubadilika na kwenda katika umbile lingine. Na ndio maana ukiwa mfuasi mzuri wa dawa, uwezekano wa kufifisha virusi ni mkubwa kuliko yule ambaye hatumii dawa kabisa. Kwa maana ukitumia dawa kinamfanya kirusi huyo asiwe na makali ya kujibadilisha kwenda katika maumbile mengine. Hiyo ndio sababu moja ya msingi. Sababu ya pili ya kutokupona maambukizi ya virusi vya ukimwi bado ipo kwa kirusi mwenyewe. Kirusi anapokutana na damu ya mwanadamu anapoteza sifa ya kufa. Yaani kirusi aina ya HIV hakifi, ndio kwanza kinaongeza nguvu ya kuzaliana. Lakini kirusi huyo huyo anapokuwa kwenye sehemu ya nje, kwa maana ya jua, ana uwezekano mkubwa wa kufifia uwezo wake. Lakini anapokutana na majimaji ya mwanadamu, kirusi hupata nguvu ya kujizalisha tena. Ndiyo maana tunasema si rahisi kupona HIV kwa sababu ya sifa hizo mbili za kirusi mwenyewe aina ya HIV. Moja, Huwa na tabia ya kujibadilisha badilisha maumbile yake, na hasa kwa yule ambaye hatumii dawa kabisa. Mbili, hakina uwezo wa kufa. Yeye mwenyewe ana tabia hiyo, na jinsi kilivyotengenezwa ama kilivyoumbwa ana sifa hiyo. Je, wewe hapo ulipo unafikiri kwa nini HIV sio ugonjwa wa kupona? Weka komenti yako. Ninaamini wanasayansi wengi watapita kwenye video hii, watajifunza kupitia komenti yako. Tuambie, unafikiri ni kwa nini ukimwi ama HIV sio ugonjwa wa kupona, na ilhali kuna wengi wana maradhi sugu na wanapona? Weka komenti yako, ila usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare katika video hii, kwa kuwa utaweza kusaidia watu wengi kufikia kwa sababu yako. Chao.